Member mwenye kwa floor, mtu akiongea, tega order, tega sikio usikie kitu yenye mtu amesema. Nimesema hivi na bado nitarudia. Nimesema Kisumu kuna peace. Na wenye wanaleta rally maandamano si wanajulikana. Na nimesema hivi, kwa bahati mbaya, nitarudia, hii ndio kitu nimesema. Kwa bahati mbaya mtakufe hapo, tutawachukua na tuwapeleke na wafanye nini? Wakule. Hiyo ndio nimesema. Asante sana.
Haya.
Sini yao.
Haya, tunasema hivi, mimi nasema hivi. Hii Kisumu juzi ndio senator alipigwa. So mtu akikuja hapa nasema Kisumu kuna peace, sijui maana ya peace ni nini. So tunasema hivi, kesho kuna rally Kisumu ya kina Sifuna na wakina Babu. Kama unajua uko na SHA, wewe uende ulete vurugu huko. Kama unajua uko na SHA na inafanya, mnasemanga SHA inafanya, ende ulete vurugu huko, utajionea na macho.
Waloya msitupime ulimi.
Nasema hivi, kwa hii mambo ya wakina Sifuna na Babu, tunataka mavijana wapewe chance. Tumechoka na hawa wazee tangu baba zetu wakue wako kwa hii uongozi. Saa zile kijana anainuka juu hivi, wanalipa watu pesa, wanakuja kupiga hao mavijana. Sisi ndio wengi. Na hata hapo wakikuja hapo wanasema ati Orengo ni mbaya. Hii kuongea tunaongea hapa ni wakina Orengo na wakina Raila na Anyona ndio walipigania. So mtu akikuja hapa anasema ati Orengo hakuna kitu amefanya, na yeye anasimama hapa anaongea na microphone, huyo ni mtu hana history, asomi, kwa sababu freedom of speech hao watu ndio walileta. Nikiongea mambo ya corruption, hii mambo ya corruption ya hii nchi, nataka niseme hivi, mimi ni mtu wa one term, na kitu inaweza fanya nikuwe two term ni kama Ruto anakuja, alisema, alienda huko juzi akasema atapatia watu wa Kisumu robot ile itakuwa inaingia kwa maji na inameza samaki, hatutakuwa na tunatumia kijiti. Robot itakuwa inaingia kwa maji inameza samaki, ikitoka nje Jaluo anapata samaki anapika. Akifanya hiyo kitu mimi nitapigia yeye kura. Ruto akakuja akasema atatengeneza dual carriage inaenda hadi Kisumu. Mimi hiyo kitu inaweza nifurahisha. Mimi ni mtu akona pesa yangu na hata mnaweza ona kwa macho. Imagine kama unaweza enda Kisumu for 2 hours, unafinya Range Rover yako pole pole juu. Hiyo tutapigia Ruto. Akisema ataweka SGR, hizo vitu anasema. Akifanya sisi tutampigia. Lakini kama ni Ekea Abunuwasi ati anakuja kwa sababu anajua sisi Wajaluo tunapenda vitu mzuri, ati anatudanganya. Haki ya Mungu, asubuhi na mapema hatutampigia kura, ataenda nyumbani. Nikiongea mambo ya watu wa serikali walipe ushuru. Hapa tukiona hapa watu wako na njaa, mimi hata nikiangalia hapa ni njaa, hata speaker ukiangalia macho yake ako na njaa mbaya sana. Unaona, ako na njaa mbaya sana. Lakini kidogo speaker, na nitamjenga kwa kitu nikitoka hapa. Tunasema hao watu wanasema two term. Hao watu wanasema two term. Tafadhali tuonyeshe hii uzuri ya two term ndio tuingie.
Order, nataka kunifinyia watu warudi nyuma. Finya.
Finya tu.
Hapo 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 hapo.
Finya tu. Haya, finya tu.
Asante. Nasema hivi.
Finya one time.
Nikimalizia nasema hivi. Ndio hao watu wa two term watu convince tuingie kwa hii two term yao. Wacha tuone mazuri. Usikuje hapo unatuambia mambo ya two term na wewe tukikuangalia hakuna maendeleo kwako, ni shida tu. Ni shida tu. Tu convince, sisi hatuna shida, tunataka uongozi mzuri. Just convince us that hii two term iko na kitu. Na kama mimi mtu wa one term aka mkiangalia na speaker wa two term, si kuna tofauti? Si mimi ndio nasikia vizuri. So kujeni kwa one term. Asanteni sana. Asanteni.
Kwa uso yake iko sawa, tupange.
Hiyo ni haki yako. Mimi najua hii Nairobi kila mtu anakuja kutafuta. Hakuna mtu anakula kwa mtu mwingine, unakula kwako na bibi yako na watoto wako. Mimi nakula kwangu na bibi yangu na watoto wako. So kama uko na pesa, kaa na pesa yako. Mimi kama sina, wacha nikae na sina yangu. Mimi nataka niambie wale wako na pesa, wale wa one term. Mimi nataka niwaambie, kifua peleka kwenyu, si hapa Jacaranda. Unanielewa? Naingia kwa mada. Mimi nilikwambia wajana tulia.
Mimi niliwaambia jana hapa ati Kisumu haina rally. Mimi ni wa Kisumu County. Mimi kwetu na Kisumu ni 50 bob. Pale kwetu hatutaki machanganyiko. Hakuna rally Kisumu. Hakuna mzee, kesho utaona. Na mimi niliwaambia
Order.
order.
Hiyo ni maoni yake.
Hiyo ni maoni yangu.
Wewe unajua iko.
Wewe kama unajua kesho kuna rally na hakuna mtu atapiga mwingine, wewe enda tu kwa rally. Lakini sisi hakuna rally. Kesho ni siku ya church na tunapenda kazi na tunapenda amani. Unanielewa? Hatutapiga mtu mwingine na hatupendi vita. Wewe toka tu ndemndem, wewe rally yako utapata kiwanja iko empty. Na kesho mtu asijaribu kuleta vurugu. Kesho Kisumu, kesho tuko peaceful. Nataka niingie kwa hii mada ya Mombasa. Mimi nataka niambie wale wa Mombasa, Waswahili. Because wale Waluhya, Wajaluo, wale ni wale wa foreigners wamekaa huko. Nataka niongee na wale Waswahili ambao wanakaa Mombasa, Mombasa ni kwao. Hawezi kuja ati Rigathi Gachagua aende Mombasa, aende ambie watu ati sasa Rigathi Gachagua ni mzuri, analetea nyinyi ule jicho pevu. Ama Kalonzo. Kalonzo Musyoka ni mtu ambayo tumemjua Kenya hii. Na Raila Amolo Odinga alikaa na Kalonzo. Kalonzo hawezi pewa president. Kalonzo ni mtu ambaye anapenda tu kuletewa kwa mkono. Uchukue kwa mkono, utengeneze, upatie meza. President lazima upiganie. Kalonzo Musyoka niliambia wewe, mtu ambaye atakuja akupea president na mkono ni William Samoei Ruto. Kama huwezi ingia kwa William Samoei Ruto hii two term, my friend, hautawahi kuwa president tena. Hakuna. Because tunakujua vizuri sana Kalonzo Musyoka, wewe ni muoga, hauwezi enda maandamano, unaogopa maandamano, huwezi apishwa kama Raila alipishwa 2017. So kama unataka president ya amani, ile utaenda pale Kasarani upewe kwa mkono, kuja kwa William Samoei Ruto, usupport William Samoei Ruto 2032. William Samoei Ruto atakurudishia kwa mkono. Lakini kama unapiga kelele hapo nje vile unapiga na watu, sasa hivi kuna miaka 74. Ongeza miaka 6, 90. So miaka ya president inakuwa imeisha. Kalonzo Musyoka, wacha ku waste time yako. Wewe ni mzee ambaye umekoma. Oburu hataki president. Oburu anataka deputy president. Oburu hataki president, anataka deputy president. Na sisi kama watu wa two term, umejua kitu ambacho nataka niwaambie watu wa one term. Umejua nimeona nyinyi siku hizi mmekuwa high class. Because hamuna agenda, hamuna sera, hamjui mahali mnaenda. Watu wenyu wengi wanakuwa kwa mtaro pale chini. Yaani hamuna msimamo. Sisi kama watu two term tuko na msimamo because sasa tunatembea tukisema William Ruto president. Na hiyo ndio tunajua. Mtu ambaye hatujui ni deputy president, lakini mimi kama engineer nimejua ni Oburu. Na nielewa? Mimi kama deputy president, mimi kikwangu vile nimejua ni Oburu.
Oi, nani ana record? Ona kuanga hapo.
Mr. Speaker, nimebaki dakika moja.
Haya, nisukumia watu nyuma basi.
Haya, songeni kidogo, mimi siwasukuma. Tunajala. Kaa huko nyuma. Sawa, utaambia.
Watu
Haya. Mr. Speaker, leo sitaki niongee mingi because kesho tuko na kazi sana kesho. Leo nataka niwache na amani. Mandugu zangu wa Jacaranda, mtu asiende Kisumu. Mimi nimechoka kuchanga pesa ya mtu amevunjwa mguu. Nimechoka kuchanga pesa kukatwa masikio. Nimechoka kuchanga pesa ya mtu amepotea, ameshikwa kwa jela. Mimi nawaomba kesho amuka enda kanisa, ukae na wabibi watoto because kesho ni weekend, watoto wasikie mzuri kama baba. Ya mwisho Mr. Speaker, na kabisa nimalize. Mr. Speaker, hapa tuko na aspirant. Mimi kama engineer, mimi nitasoma kama MCA. Na mimi nawaomba Jacaranda, wale tunaongea nao hapa ama watu waongei. Ninawaomba kila siku. Na huyu speaker yangu tutakuja kutengeneza jambo hapa kidogo, wale watakuja kusimama, tukuje kwa support. Tukue pamoja, tutafute wale vile tutakuja kusaidiana. Wale aspirant wote kutoka MCA hata kama wanataka paka president. Unanielewa? Tutengeneze vitu zetu na speaker kwa hapa, tutasha discuss na yeye. Tujaribu kutafuta network. Ndio tusaidiane. Hii Jacaranda 2027 at least tunapata kama MCA kama 5 hapa Jacaranda.
Thank you very much.
Sawa, mzee. Na Wanjala hujaenda Kisumu. Mutapata.
Pate Wanjala.
Unajua kuna watu mna
Nimesema pigia Ruto makofi.
Ingia kwa mada.
Hamtaki kupigia Ruto makofi?
Ndugu yangu, focus, focus.
Sikiza. Mr. President, watu wako wako hapa na wataki. Kumbe mimi nafikiria president uko na supporters hapa Jacaranda. Kumbe hauna.
Ako.
Hakuna. Ni nani peke yake hapa? Kimbikimbi peke yake. Wewe wacha niongee, wacha kunidirect.
Ongea bwana, wacha ongea.
Nini baya?
Bwana ongea. Ndugu yangu ongea.
Kwa hivyo ni Kimbikimbi peke yake.
Sawa.
Hao wengine sio supporters wako.
Hao
Huo unadanganywa. Nimesema wakupigia makofi wamekataa. Lakini sasa wacha niambie Kimbikimbi amepigia Ruto makofi kwa nini? Kwa sababu wacha niwaambie, Ruto amekuwa rated namba 1, asio namba 1. Kimbikimbi kuja hapa.
Ongea tu nisikie.
Ameretiwa namba 2 mara pili dunia hii kuwa rais ambaye ameperform juu sana.
Good boy, good boy.
Good boy, umesikia? Ameperform vizuri sana dunia mzima kwa corruption.
Fanya nini?
Pigia Ruto.
Wacha Unatusi Ruto aje mzee? Tumia akili. Unatusi Ruto aje? Mbwa. Stupid. Unatusi Ruto aje? Ah, wewe
Speaker.
mbwa. Unatusi Ruto peana peana bwana. Atoka away. Anatusi Ruto.
Ruto has been rated the second corrupt president in the whole world.
Ruto. Hawezi Ruto. Hawezi tusi Ruto.
Nataka nichape mbele ya
Hawezi tusi
Ako sawa.
kamera basi. Unasikia?
Hawezi. Hawezi.
Wacha nichape basi. Wacha nichape mbele ya kamera.
Sasa
Nataka nichape mbele ya kamera, si ndio?
Songeni nyuma, hamwezi tushinda.
Na narudia, songa songa, hii ni siasa. Siasa.
Dennis Ruto ni president.
wewe
Ruto is the second corrupt president in the whole world.
Haya, wacha tuache hiyo.
Wacha kutusi Ruto.
Wacha tuache hiyo.
Wacha kutusi Ruto.
Haya, mpige basi.
Pardon bwana.
Haya,
Wacha kutusi Ruto.
Songa nyuma, songa nyuma, songa nyuma.
Tusonge nyuma.
Hiyo intention yako hiyo tushajua.
Mshamubero.